Hawa ni viumbe waliojaa akili sana. Hawafanyi mambo ya kipumbavu wenye akili. Na kwa sababu ni mbinguni, mbinguni kuna uhuru wa kuchagua. Ndio maana tuna shetani leo. Hawa wenye akili nyingi wamechagua kwa hiari yao wenyewe, si kwa kuagizwa. Hawakukaririshwa, hawasemi fungu la kukariri hapa, sio wimbo wa kutunga. Kwa kile wanachokiona kilichoko mbele yao kwenye kiti, wanashindwa, wanajikuta tu wakirudia mtakatifu, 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 kwa sababu ni mtakatifu. Usiku na mchana, usiku na mchana. Na wauliza swali, huyu Mungu ni nani? Mnaojidai mnamfahamu huyu Mungu, niambieni sasa, huyu Mungu ni nani ambaye viumbe wenye akili kiasi hicho, si kwa kulazimishwa tu, lakini wanajikuta tu wanapendezwa kuimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mimi nikijaribu kufanya hivi kwa dakika 3 nimechoka, nimekinaiwa. Masaa 24, mwaka mzima, miaka yote mpaka leo, lakini milele na milele. Huyu Mungu ni nani? Nimlinganishe na nini? Huyu Mungu nimlinganishe na nini? Halafu zipo nyakati ninamfanyia mzaha, ziko wakati ninacheza cheza ovyo mbele zake. Huyu Mungu ni nani? Ninaweza kuwa na majibujibu ya kubabaisha, lakini kwa leo huyu ndiye aliyetoa ushuhuda wa shahidi mwaminifu.